Haleluya, watu wa Mungu, ninamshukuru Mungu sana kwa ajili ya neema yake na wokovu wake mkuu ambao unazidi kunisaidia sana. Basi kwa leo sina mengi ya kuzungumza. Kwa leo nataka hii clip ni special kwa ajili ya huyu mtu anaitwa Ulimwengu Milenga ambaye amesema mengi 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 mengi. Mbarikiwa anawatuma sijui nini. Kwanza nianzie swala la hilo ulilosema kwamba wajitokeze mabinti ambao walisema kwamba uliwatongoza. Kwanza nitangulie kusema kwamba mtu wa Mungu ungenyamaza tu, yani ungenyamaza, lakini kwa sababu mwanzoni hatukuongea au hatukuongea sana kwa sababu baba alisema hivi, huyu mtu ni kama ni yani akili yake sielewelewi, basi msishindane kitoto, kwanza mwacheni, akijua utanyamaza. Kwa hiyo ndio maana tulinyamaza, sio kama tukuweza kunyamaza, hatukuweza kuongea, tuliweza sana. Na ndio maana unaweza kuona kuna clip nilitoa baada ya agizo la baba nikaiondoa. Kwa hiyo kwa sababu sasa ameturuhusu, tumesema ni misukulo yake, tumesema ni tunafanya alivyo. Sisi tunajua kwamba aliokoka mtu mmoja kwenye Biblia, aliamini mtu mmoja, alibadilika mtu mmoja, huyo ndiye akawa anasaidia watu wengine. Basi na wewe kwa kuwa una huduma kubwa, una wito mzuri, una wito wa Mungu, na wewe wasaidie watu, wakusanye watu, wakusanye watu wenye akili chafu kama mfano wa Sifa alivyokuwa. Unaweza kuolewa tu, mawazo ya zinaa yako juu tu. Unaweza utafute utege vijana wakuoe, uwabadilishe wawe kama hivi Sifa ilivyobadilika. Hivi ndipo utakuwa na wewe ni mwanaume. Mwanaume gani mwenye akili ya kidada? Mimi mwenyewe nakuzidi. Nina watu ambao nimewasaidia na nikasimamisha kama huyu nimemsaidia. Alikuwa anajichua, sasa hajichui tena. Alikuwa anatama, sasa walete watu. Kama wewe ni mwanaume, kama ni mwanaume lete watu watano uliowasaidia wenye ushuhuda mzuri, ushuhuda sio kubumbabumba. Basi kwa sababu umesema kwamba Mbarikiwa yeye anatuma sisi kama mashawa wake, sawa, nalikubali hilo. Nianzie hapa. Umesema jitokeze watu ambao uliwatongoza. Kuna siku baba aliongea kwenye ibada, wakati nimeanza kuwekeza simu kwa ajili ya kutoa klipu mtandaoni, simu ya ubora kwa mtumishi Robert. Nilivyoanza kuwekeza hela, kuna klipu nilitoa ambayo ilikuwa iliwasaidia wengi. Baba alivyoona ile akasema, mimi nawapenda sana, nawafurahi sana wafurutaji na wapambanaji. Akasema, akamuuliza Robert pale pale, akasema Robert, nijue kiasi kilichobaki niongezeni, nimfadhili mwanangu apate simu ili aendelee kuwasaidia watu wengine kwenye mtandao. Baba alivyoongea vile tu, baada ya kutoka kwenye ibada, kama ulikuwa na moyo mzuri ungempigia baba wewe, usingepiga kwa Betha. Baada ya ibada ulipiga kwa Betha. Ulikuwa unataka nini wewe? Umekuta mabinti tumeokoka, ukasema ndio anza kusema ajitokeze. Ni kweli sina ushahidi, lakini nilichokifanya ni shahidi wa moyo wako. Mungu anajua na mbingu zinajua kwamba ulikuwa unamtaka Sifa. Baada ya kukuta wokovu wa Sifa umeingia, basi niendelee hapo kwanza. Ulipopiga simu kwa Betha, ukauliza simu ya Sifa kimebaki kiasi gani? Betha akwambia, ukatuma fedha chapu kwa haraka na simu ikanunuliwa. Simu ikanunuliwa. Sifa sikukupigia simu kukushukuru, ila ulichukia sana. Ukaona sasa huyu nampataje? Mbona ashukuru huyu, ashtuki huyu, mimi namtumia. Ulimwengu Milenga, ulivyo na fedha, ulivyo mchumi, ulivyo mbali, ukamnunulia simu Sifa, ukatuma Sifa hela ya kununua simu ya Sifa. Ulikuwa na mitego yako baba, ilivyofatuliwa ukaona hapa basi niondoke tu. Baada ya kutuma ile hela, ukaona simu imenunuliwa. Simu yenyewe ilikaa kwa muda mchache sana ikawa imeibiwa. Mungu mwenyewe alijua kwamba hii simu ina mishetani nyuma yake, basi iibiwe tu. Imeibiwa, nikajaribu kufuatilia bado haikuwezekana. Kwa hiyo unavyosema sio nini ulichokuwa unataka, ulijua ukifika kikosi kazi, kwa sababu huko huko nje ya nchi mabinti tutakushobokea. Ukinunua simu ukisema nimetuma 200,000 ijazie kwenye simu ya Sifa, Sifa tuseme he, basi ana hela nyingi huyu, ananunulia mpaka simu, ananunulia mpaka simu. Hapana bwana, hapana bwana, ulitumwa, ulikuwa wa kwetu, lakini baada ya kufika ukakuta masharti ni magumu. Kwanza wewe ulikuja kikosi kazi kuoa, baada ya kukuta mabinti ayo unasema si pastor anasema awalete. Ulivyoingia kwenye group la kikosi kazi, mle tuliingia, baba alitangaza rasmi akisema hili group ni kwa ajili ya ibada, usimtafute mtu private. Haya, sina mengi ya kusema kwa zawadi ya Australia. Ulikuwa unamtafuta nje ya group ulifanyeje? Ah, na mimi ni mwana cosmetics. Ulikuwa unataka nini wewe? Hata ukijitetea tukifanyaje, najua moyo wako ni shahidi wewe. Ulikuwa na ushetani, ulitumwa na shetani ukijua kwamba utaweza kutuharibu, lakini ukakuta wokovu umeingia. Basi niseme hivi, tengeneza kanisa, uwatengeneze mabinti mfano wangu. Kwanza una akili ya kidada, una lolote. Tumia uongo wote, tumia upumbavu wote, Mtoto alipopata ajali, basi mtaje huyo mtu wa karibu, huyo wa karibu wa mchungaji, na sisi tumjue kwamba kuna mtu tunaishi naye hapa Mbeya, lakini akili yake iko kwa ulimwengu Marekani. Umtaje huyo mtu aliyekwambia kwamba wokovu alipopata ajali, sijui nilicheza, sijui ilikuwaje ndio maana akafa. Umtaje huyo mtu tumjue, mtaje. Mtaje huyo, mtaje, mtaje dogo, mtaje na kuita dogo kwa sababu huna lolote wewe, shetani mkubwa. Utaongea mengi, utatoa klipu nyingi, ila mimi hapa nikitoa klipu hii nitakuwa sikujibu kwa kila klipu, ila nitakuwa nikitoa klipu hii mtu mwenye akili timamu atakuwa akisikia, najua huyu dogo hana lolote, hana lolote kabisa, hana lolote. Unasema tunakula bure. Eti wakina Beka, kina Sifana kula bure, ndio maana wanaogopa kuongea, inabidi wao machao wambarikiwa, wanaogopa kufukuzwa. Mimi hapa ukiona kazi yote inafanikiwa, kazi yote anayofanya mama, mimi hapa najiita stadi wa kazi pamoja na mama. Tumefuga bata hapa nyumbani. Mama hajui bata wangapi nimeuza, hajui kiasi gani. Kwanza unasema hivi kwa sababu kwanza wokovu umetusaidia, unajua tutaweza. Ulivyoona umetuma kale ka fedha hatujashtuka. Mbarikiwa hatuongi kwa fedha, ametusaidia kwa mengi. Mimi hapa amenipa, uliposikia nasema kijana atakayenioa mimi atakuwa na bahati sana bahati, ukasema nitoe laki 2 akanunue simu, labda ndio njia ya kumpata simu. Hapana, sishawishi kwa vipande 30 vya fedha. Upo wokovu ambao umeingia ndani yangu. Sema vyovyote, niite chawa mbarikiwa, niite nyumbu, niite vyovyote, lakini nachokijua ni jambo moja: nilikuwa kipofu, sasa naona. Nilikuwa na tamaa, sina tamaa. Nilikuwa ni mtu nawaza tu kuolewa, wamekuja kina ulimwengu milengo kutoka US wakijua watanipata. Niliposikia nasema mimi kijana na kweli nikiona akili iliyopandikiziwa. Nimalizie kwanza hapo. Nikiona akili iliyopandikiziwa kwa sababu ya kuwa karibu na Mbarikiwa, kuwa karibu na mama. Yaani nikwambie, ukisema tunakula bure, umelong sana dogo, umelong. Ukiona kazi yoyote inafanikiwa, kazi yoyote, ukiona kazi zozote ambazo mama anafanya, ambazo ukiwepo kikosi kazi ulikuwa unajifanya ni kama unaelewa, namshukuru Mungu kwa ajili ya mama anapofanya kazi na sisi tunajifunza si nini, utakana sasa hivi, lakini uliyasema hayo, uliyasema hayo. Ukiona kazi yote inafanikiwa, kazi yote ya mama, mimi hapa stadi wake wa kazi. Ukiona mama amefuga bata, ukiona mama amenunua mahindi amesaidia watu kipindi cha kongamano, ukiona mama amenunua mchele. Haya sasa hivi hapa mwezi wa sita kama sikosei, naenda Chato kuvuna samaki. Wako hivi wengi. Mama hajui nilipanda lini. Hajui nimepanda lini, nimepanda lini. Samaki wamekuwa, ninaenda kuvuna, ninaenda nitaposti na mtandao, nitawaona dogo, utawaona ndio sema vizuri kama tunakula bure. Unatafutiza point, lakini bado ulikuwa wa kwetu. Ulikuja kwetu ni kama unataka kuokoka. Ni kama unakumbuka wakati umeanza kuja kikosi kazi, wakati unatuma picha ukiwa kitandani umelala, sijui umepata ajali, nilikuwa msela. Kwanza nikwambie sisi tumeokoka. Mwanzoni ulikuwa unaongea na Glory, ukajua ni mama kwa sababu ya zile busara na ile hekima na ule wokovu ambao umeingia ndani ya Glory. Kipindi hicho Glory hajaolewa akiwa binti, lakini alikuwa ni dogo ambaye unataka msaada wa wokovu. Hakuona kama ni msela ambaye uko hiyo simchanganye. Ulijua ni mama kwa maneno yako kabisa, mpaka mwishoni ulikuwa unajua ni mama, unaongea na mama, kumbe unaongea na binti mdogo sana Glory. Basi tukikuona kama kweli wewe ni mwanaume, kama kweli wewe una roho ya Mungu na wokovu, watengeneze watu, wakusanye watu, kusanya matawi yako, kusanya wana kikosi unajiita. Nashangaa tunaposema jina kikosi kazi unatumia maneno kikosi kazi, umevaa nguo za kikosi kazi, unajisahau pengine unakuta unasema baba. Kwani baba hajawahi kuita mwanao? Hajawahi, hajawahi. Wewe ndio unasema baba sini. Toka mwanzo unakuja kikosi kazi, baba alikuwa anasema hivi, ulimwengu ana maono yake. Upo dogo? Alikuwa anasema ulimwengu ana maono yake. Ulimwengu hajaja kikosi kazi kujifunza, amekuja na utumishi. Akwambia hivi, kama kweli unataka wokovu, unataka tuone tujifunze kwako, anza wewe. Yaani vile vitu ambavyo unaviongea usiache kuviongea tu, usiache kuongea kwa namna ya maneno. Mbona usemi shuhuda zako? Maana tujawahi kuona kuziona shuhuda zako za ulivyokuwa malaya, ulivyokuwa mzinzi, ulivyokuwa msela, ulivyokuwa mwovu. Mbona hizo shuhuda usisemi dogo? Mbona usisemi? Kama kweli wewe ni mwanaume, eleza ulikuwaje mwanzo na sasa ukoje dogo. Ha? Yaani kwa kusema hivi sio kwamba tutakuwa kutoa clip tunatoa au kutoa clip tunakujibu hapa hapa. Hapana, mimi kwanza sijakusikiliza sana. Naona ni upumbavu na kupoteza muda. Na msikilizaji dogo ambaye anaongea tu na kuwakusa watu, yeye hakuna mifano. Toa mifano yao tuliyosaidia. Sisi hapo mnatuita machawa mbarikiwa.
Ni kwa sababu tulikuja kanisani wakati hatujiwezi. Mimi nimetoka Bushanga, nilikuwa ni mchafu, nilikuwa ni mtu sifai, sijui kufanya kazi yoyote. Nimekuja hapa Mbeya sielewi chochote. Anakanielekeza mengi. Mama akawa tenga muda wake mwingi kuongea na mimi. Unaweza bwana, sio mpaka uolewe. Unaweza kufanya kazi kama hii, unaweza kufanya kazi kama hii, unaweza kufanya kazi kama hii. Mtu ambaye alikuwa anategemea kwamba mimi la kwangu ni kusoma na kuolewa basi, na kuolewa na mwanaume mwenye hela. Najua wewe ungenikuta wakati sijaokoa ulimwengu, ungenipata, ungenioa, lakini kwa sababu umekuja, umekuta unajaribu kupiga huko mabinti, unakuta ngungu, unapiga huku. Ile siku ndio maana sija kukupigia simu hata siku moja, kwa sababu nilijua ulikuwa na lengo baya juu yangu dogo. Nilijua mwanaume gani mwovu kama wewe, njoo na shuhuda zako, njoo na shuhuda za watu uliowasaidia. Ndio maana kama unakumbuka ile siku ambayo ulikuwa umepiga simu kwamba mtengeneze mtandao mwingine ambao kama tunavyo mwanzo tulikuwa tunatumia Zoom meeting, baadaye tukaja kwa mia Telegram meeting kwa sababu ya mtandao kusumbua sumbua. Basi ile siku ambayo mlikuwa mnatafuta mtandao gani na kina engineer, mtandao gani ambao utafaa kwa ajili ya ibada, ulikuwa unaongea na mama ambaye nimezoea kumuita bibi, niseme mama. Basi ulivyokuwa unaongea naye, mimi nikaja pale nikawa namhitaji mama. Nilipokuta naongea na wewe, tuliongea maneno machache, na ndio maana hata tokea pale ndio sijawahi mimi kukutafuta, sijawahi. Ndio maana nikafanya kama naita, nilikuuliza hivi, Tanzania lini? Ndakuja mtumishi, si ndakuja. Si nini? Ulijua nikikuuliza Tanzania unakuja lini, unakuja ili uje nikuone kwa ukaribu ili unipate. Kwa taarifa yako, mimi ni mke wa Yesu. Na ulivyoona maamuzi ya sifa ukasema hapa sipati lolote. Dogo umekosea, tafuta mengine ya kuongea dogo, tafuta mengine ya kuongea. Ukiniita chawa mbarikiwa ni sawa. Najua jambo moja. Nitoka Bushanga nikiwa na tamaa, nitoka Bushanga nilikuwa siwezi kufanya kazi yoyote. Baada ya kuja hapa kikosi kazi, nikaelekezwa njia za kupambana na kazi, nikaelekezwa, nikapata maelekezo mengi ya kujua kufanya kazi, kushinda tamaa, kushinda kujichua, kushinda dhambi za zinaa. Basi nikaweza. Na sijui nisemeje, sijui niseme mangapi, lakini sema mengine, sema sisi tulio hai. Lakini kumsema wokovu, kumsema mdogo wangu, yaani umegusa kwingine dogo, umegusa kwingine. Kama kweli ulikuwa na moyo wa kwetu, kama kweli ulikuwa na moyo wa kwetu, ninaomba uniambie huyo mtu aliyekwambia kwamba wokovu ini lilicheza. Na kwa nini? Kwani tusikuite muuaji? Kwani tusiseme ulimuua wokovu? Wewe unatafuta maneno ya kubumba bumba. Wokovu amepata ajali. Mimi nilikuwa nimetangulia Chato kwa ajili ya mradi wa samaki ambao tuko nao mimi na mama. Nilikuwa nimetangulia kule. Wakati wamepata ajali wakina mama wanafika kule, wokovu mzima sana, kuumia sana, kuumia popote. Amechubuka kidogo kwenye goti. Alishona nyuzi kadhaa, nyuzi mbili kama au tatu. Baada ya hapo siku tatu nne hivi akawa mtoto amekuwa vizuri sana. Tumekuja hapa Mbeya yuko vizuri sana. Baadaye sasa wewe unavotafuta kupindisha pindisha mtoto akuuawa, tunakuita muuaji. Umeajuaje yote hayo huko mbali huko? Umeajuaje? Mimi wokovu nimeishi naye. Mimi wokovu nimeishi naye. Wokovu siku anakuja kupoteza uhai wake siku tatu kabla ameingia period. Mtu gani anaweza kaingia period akiwa na damu tatu? Anaingia period hizo damu zinatoka wapi? Unapotafuta kupindisha pindisha, mimi nimeishi naye mtoto mpaka anapoteza umauti wake. Tuko hospitali hapo, mama, mama naomba msalimie baba ukienda nyumbani. Wakati baba yuko Dodoma kwenye ofisi ya msajili. Wakati huo tarehe 25 msajili anamwambia niko tayari kusimamia sheria. Hata kama utapata na baya, hata kama utaumia kwa namna yote niko tayari. Ndio siku hiyo mdogo wetu anakufa. Tukuchukulieje? Ndio maana tunasema una vipande 30 vya fedha umepewa dogo, umepewa hela nyingi. Basi nimalizie kusema hivi, kama kweli wewe ni mwanaume, njoo na kazi zako, usije kukosoa wengine. Unakujaje kukosoa shamba la mwenzio? Yeye Mbarikiwa anasema hivi, alipotaka kuanzisha kanisa alikuta wachungaji wengi wanajaribu kuhubiri, wanafanya hivi, anavyowashauri anakuta hawaelewi. Aliona kazi ni ndogo, akafungua kanisa ili liwe mfano, akiwakemea kina Mwingira, akiwakemea kina Christina Shusho, akiwakemea kina Rose Muhando kama acheni kuimba kimalaya, wakina Martha. Anaonyesha mfano wa watoto wake ambao walikuwa wanaimba kimalaya, sasa hivi hawaimbi kimalaya tena. Akiwaambia kina Mwingira kwamba acheni kunengua viuno makanisani.
Anatoa mfano wa kina Sifa ambao walikuja kanisani wakiwa muda wa sifa anacheza ni kama anamsifu Mungu, lakini zile step za kimalaya zinarudisha watu wengine nyuma. Anatoa mfano wa watu ambao tumebadilika. Basi na wewe kama kweli mwanaume, njoo na watu uliowasaidia dogo. Maneno matupu hayalambwi, maneno matupu hayana lolote. Unakosoaje shamba la mwenzio kwamba hujui kulima? Unajua lima hivi. Kama kweli mwalimu bora, anzisha shamba lako tulione dogo. Anzisha shamba. Basi mimi nakuona, mimi ni mwanamke, mimi ni binti, lakini nikikupima yani kwa mizani ya kawaida nakuona yani sikuoni kama ni mwanaume, sikuoni kama ni kijana, kwa sababu naanzaje kuongea maneno ambayo huna uhakika nayo? Haya, nimalizie kusema hivi. Kwa kusema hivyo, sina vithibitisho kwa sababu simu zenyewe zilishapotea, simu ya Beth yenyewe ilipotea, huwezi kusema atakumbuka wakati mnaongea au ulivyotuma fedha au nini. Siwezi kukumbuka kufanyaje, lakini moyo wako wenyewe ni shahidi. Utayakana maneno haya, lakini moyo wako ni shahidi kwamba ulivyotuma hela Tanzania kwa ajili ya kuongezea kwenye simu ya Sifa, ulimwengu wewe ulivyombaili wewe. Kwa nini tulikuwa tukitangaza yakitolewa matangazo ya vitu vya kufanya vya haraka, ulijitokeza haraka. Baba ametangaza ongezee simu kwa Sifa. Na kama ulikuwa na moyo mzuri kwangu, ulikuwa unaniwazia mema, moyo mzuri. Kwani kupiga kwa baba? Kwani ukapiga kwa Beth? Kwani kupiga kwa mama? Ukijua ndio njia rahisi ya kumpata Sifa. Haya, umetuma hiyo hela, unakuta Sifa mwenyewe hajapiga kushukuru. Ulikuwa unataka nini? Sio kutongoza huko. Atuko kwenye group unaanza kutuma message nje ya magrupu. Baba amesema group ni kwa ajili ya ibada. Baada ya hapa sitaki watu waanze kuwasiliana nje na group. Mimi ndo nimewaunganisha msanze kwa sababu anajua watakuja watu wakitaka kujifunza wenye mioyo kama Ulimwengu Milenga, ambao lengo ni kama kuja kujifunza, lakini kumbe nyuma yake anakuja kukosoa kosoa. Ukitaka kukosoa usije kukosoa shamba la mwenzio, kalime la kwako, uonyeshe mfano kwamba lima, yani wewe una shamba zuri kama hili, unajifunzaje kwenye shamba la mtu? Umetukuta sisi Mbarikiwa amesaidia, ametutoa umalaya, ametutoa uvivu, ametutoa uzembe, ametutoa ujinga. Unakuja kwanza kukosoa, kuwakosoa, kumkosoa kupitia sisi. Ukiwa na moyo mzuri dogo, tuone shamba lako. Tulione shamba lako ambalo Biblia inasema wao wayachao njia uwasifu waovu. Unaposema Mbarikiwa anachukia watu, anachukia wakina nani? Kwanza nikateka tena, hajawahi kuita mwanangu, hajawahi kusema mwanangu Ulimwengu. Hapana, hapana. Hajawahi kuita. Kama alikuita mwanangu, alikuwa anakuita mwanangu labda kwamba pengine utashtuka, ujione uone kwamba hana mimi napendwa. Lakini toka mwanzo alikuwa anakuambia una maono yako dogo. Alikuwa anakuambia rudi wewe ukija kikosi kazi kwetu, njoo kujifunza, usije na utumishi wa kutaka uonekane wewe nani. Kama kweli wewe utumishi unao, kama una huduma kubwa, anzisha na wewe kanisa. Wasaidie watu. Tunajiita jeshi la mtu mmoja. Jeshi gani? Mtu gani anafanya mambo mema huyu na kundi la watu wanakufuata nyuma yako? Mbarikiwa anajiita anajiona anafanya mema kwa sababu anajiona wema wake jeshia kwake tu, amewasaidia watu waliokuwa waovu, waliokuwa kama kina Donai wanavuta madawa, waliokuwa na namna nyingi za kiovu, amewavuta, amewasaidia, wamebadilika na wamekuwa wanaishi maisha sasa ya haki. Ndio maana kuwa na ujasiri, ndio maana unakuwa na uwezo wa kutuita machawa wake. Basi na wewe tengeneza machawa wako ambao watakuwa kama copycat yako. Mimi hapa bila kuongea, bila nitamsha sana, mtu anakuwa ameshajua kwamba hii hapa hii ni mbegu ya Mbarikiwa. Bila kuongea sana. Basi na wewe tengeneza mbegu zako, tengeneza watoto wako. Tunakula bure. Ah, dogo umerong sana. Tafuta mengine ya kuongea. Na sio kama tutakuwa tunakujibu kila utakapokuwa unaongea tunakujibu, kila ukiongea tunakujibu, kila ukiongea hata kujibu kwa yote, ila tukipata muda. Mimi kwanza clip zako sijasikia zote, nilisikia ya kwanza, baadaye nyingine nimesikia kidogo, nimesikia baadhi, niliposikia umemzungumzia Sifa na kula bure, nikasema ha, hebu nimsikize huyo nyumbu huyo. Mimi nakula bure mimi. Huyu nyumbu huyu, basi tafuta mengine ya kuweza kuongea. Kwa uchache utasoma hichi kitabu cha Timotheo wa pili, Timotheo wa pili 2 na mstari wa 3, utaelewa kwamba wewe ungekuwa wa kwetu, ungekuwa ndugu yetu, ungekuwa pamoja na sisi, usingekuwa hivyo ulivyo. Na utasoma kitabu kingine hiki cha Yohana wa kwanza 2:19. Na kwa kumalizia nisome andiko ambalo mimi nalipenda sana kwenye Mathayo 19. Ni kama aliendani sana na mada, lakini niliseme andiko ambalo limekuchukiza, yani limekutenganisha wewe na mimi na kuniona kama na mimi. Yani nisome kwanza. Nasema hivi, wanafunzi wake wakamwambia, mambo ya mtu na mkewe yakiwa hivyo, mambo ya mtu na mkewe yakiwa hivyo, Haifai kuoa. Mstari wa 11 sema hivi. Lakini yeye akawaambia, si wote wawezao kulipokea neno hili, ila wale waliojaliwa. 12. Maana wako matoashi waliozaliwa na waliotoka matumboni mwa mama zao. Tena wako matoashi waliofanywa na watu kwa matoashi. Tena wako matoashi walioamua kujifanya wao kwa matoashi kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Basi wewe ulipokuja Kikosi Kazi ukijua utampata Sifa, unakuja kukuta Sifa ameamua kweli kweli ni mke wa Yesu, ni toashi, ameamua kuwa toashi kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Ndio kama kutafuta maneno na namna nyingi za kujaribu kuchafua chafua. Lakini niseme unafanya kazi ya shetani babako kama alivyokutuma, lakini kazi yako haina muda mrefu sana, kwa sababu najua kazi ya mwovu, kazi ya mtu mwovu kutafutiza aka, kutafutiza aka, umetafuta aka, umetafuta kale. Wewe hujawahi kuja Tanzania, unajuaje Sifa anakula bure? Umekuja hapa Mbeya, umeona bata walivyoshiba? Umeona mtandaoni, umeona bata nao post mtandaoni, bata walivyoshiba. Analisha nani wale? Analisha mama. Nenda Chato sasa hivi samaki, uone samaki walivyoshiba. Sato. Mwaka jana tulitoa kambale, mwaka huu tumeweka Sato. Mwezi wa sita naenda kuvuna brother. Naenda kuvuna, naenda kukusanya hela za kutosha mwezi wa sita. Naenda Chato, Chato, Chato kwa kina Magufuli kule, JPM aliyekuwa shujaa wa Tanzania. Naenda kule, naenda kuvuna. Wale samaki hajapanda mama, nimepanda mimi. Mimi najiita stadi wa kazi wa mama. Kazi yote ambayo naibuni mama, mimi nipo kwa ajili ya kuiendeleza na kuiboresha. Watu kama akina Ulimwengu kutoka US wakija sema tunajifunza kwa kazi za mama, mimi ndo nakuwa nyuma yake, mimi ndo nakuwa mfanikishaji. Basi dogo, kwanza sikuoni kama ni mwanaume, sioni kwa sababu una akili za kidada, una mawazo ya kidada dada. Kama kweli wewe ni mwanaume, anzisha kanisa, wasaidie watu, watoe kwenye umalaya waweze kusaidika. Wewe kama wewe ulivyo, ndio utajua kwamba kweli wewe una moyo wa Mungu. Ndio utajua kwamba kweli una huduma ya Mungu. Mtoto Simba ni Simba, Maranatha. Amen.